Joka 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 joka.
Ah, blaza. Vipi blaza?
Kama kawa.
Kama kawa. Ah, fiti fiti, naona usafi.
Ah, safi wapi? Tunajua si wengine.
Ah, na afu simu blaza, kweli simu unaacha nje blaza?
Vipi mzee wangu? Ah, mimi ndo nilikuwa na nani hapa? Nilikuwa nataka niweke vitu vyangu sawa. Poa hapa uelekea hapo.
Ah, mimi bwana blaza nipo ayai sana hapa.
Eh. Haya unaelekea.
Kuna mtu kuna mtu anataka nikamwangalizie TV yake.
Eh.
Inazingua anasema kila kitu.
Unanunua unaenda kurekebisha?
Anaenda kuirekebisha tu blaza.
Oh.
Eh, naenda kuirekebisha tu mara moja pale tupate la ugali.
Ah.
At least siku ziende.
Ah. Gari kwa mama ntilia au unaenda kutoa kitu?
Ah, lazima utoe kitu batilia, unafikiri unashiba sana basi blaza.
Na unapika mwenyewe?
Eh, naua mwenyewe.
Hivi bado uko kwa nini tu kule kwa bro wako ule je?
Ah, kwa Bloje mbona nimehama? Ah, kumbe blaza wewe hujui?
Eh.
Haya, nimehama mbona na kama wiki moja. Sema sijapita sana hii njia. Na hata mimi nilipopita sasa hivi sikutegemea kama nitakukuta.
Ah. Ndio, na mimi si unajua leo kama bahati tu nimepumzika, mimi naingiaga asubuhi kutoka kwangu mishale ya saa 2 saa 3.
Ah, kweli.
Eh, mimi sishindagi kabisa mtaani hapa. Hapa yenyewe ndo nilikuwa nimeandaa hapa mazingira. Si umeona hapa? Shati liko hapa, yani kwa nao, unajua hapa ndo nilikuwa nachomoka.
So, je blaza leo kibabe.
Eh?
Kibabe. Kibabe. Yaani weka simu nje, weka shati nje hapo mwenyewe uko ndani.
Eh. Ah, bwana we Tanzania nchi ya amani bwana, hii mama anaupiga mwingi tupo hapa. Afanya masiala ni tupo hapa.
Sasa piga mwingi lakini mwenyewe si unajua unapiga sana, ndio maana watoto lazima kuandafie. Unafikiri uongo?
Ah, kuna kwa hiyo unaingia geto kwako. Geto kwako liko wapi?
Mimi sasa hivi nimepanga hivi bondeni.
Wapi? Bonde wapi? Wewe kusema bondeni huko unapajua uko wapi? Kwa kina Kaisoni, kwa kina Nkomusa huko, kwa kina Pongwa kote bondeni. Wewe unataka uone unakaa wapi?
Nani kule kule. Kwani Anko Musa si ndo anakaa karibia na kwa kina Pongwa kule bondeni?
Eh, eh.
Nani ndo kule kule napokaa sasa hivi. Na kule nimepanga kwa sababu gani ujue? Ah, kuishi na blaza ujue kero sana.
Mm.
Eh, yaani mtu anakupangia masharti kibao, mara usije na mwanamke, kwani mimi mtoto wa kike bwana. Eh, mimi mtoto wa kiume na function na nguvu ninazo.
Je. Mm.
Mara usije na mtoto wa kike. Mara sijui ukiwasha redio sana majirani nao akishamwambia mwambia, ah, yule blaza wangu ana shida sana haki ya Mungu. Sije kuona blaza mnoko kama yule. Yaani hata mzee wetu mwenyewe hajaishi maisha yale na sisi.
Mm.
Lakini blaza ni mnoko. Sasa mimi nimeona nijichange, nijitafute, nimuame tu. Eh, ndio maana sasa hivi nimepanga kule bondeni.
Ah. Da bora lakini kuliko nani kuliko kukaa kwa ndugu bwana, wewe nataka shida kweli. Yaani kukaa kwa ndugu. He, kukaa kwa ndugu bwana unatakiwa ukubali lawama. Ndugu ana lawama. Si unajua hata biashara ukimpa ndugu lazima
Iyumbe.
lawama zinakuwa nyingi. Sema afadhali ujue kama umeamua mwenyewe kupanga afadhali, lakini sio da we sio na miliki geto kama kusmata.
Bwana.
Kusmata geto lake la ajabu. Kwanza picha inaanza ujue.
Eh, na Jesse aliniwahi kabla ame.
Picha inaanza kusmata sehemu anaokaa.
Eh.
Ah, isiwe jamaa geto lake ile sijui pale chumba analipa 15,000, sijui 7,000. Kwa sababu kile chumba akisema 20,000 nakataa.
Kikali.
Chumba anachokaa akisema elfu kwanza taa yake kwanza ina zile taa za kufugia kuku, unazijua zile zina volti 100 kama kibuyu hivi, zile taa kama kibuyu ambazo zilikuwa zinatumika zamani.
Ah. Zile zina rangi ya njano.
Zamani volti 100 ile kama taa za kibatu ukienda kwenye shughuli. Ndio ile chumbani kwake iko ile.
Eh.
Kwa hiyo mkiingia kama mko jikoni.
Eh, bwana bwana.
Ah, kuna joto, kuna joto. Yaani kama ukiingia na mayai mabichi kule yanatotoka. Ah, chumba chake kina joto. Kina joto afu kina kiza. Pamoja na hiyo taa lakini kuna kiza. Ujue yule si nini yani sehemu alikokaa dirisha lilikuwa imetengenezwa kama nani zile vile vyumba vya selo. Dirisha lake liko juu karibia na paa. Dirisha lake liko juu karibia na paa. Ah we, akusmata sehemu anaokaa. Alafu sasa yani kwanza mkitaka kuingia kwake unapanda ngazi hivi kwenye nyumba anokaa, afu unateremka. Ukiteremka ndo unaingia kwa Wakusmata. Iko chumba chake mlangoni. Acha. Mlangoni. Ah. Mlangoni kupita kwenyewe fedhea, fedhea. Yaani kamlango yule sijajua mimi pale sijui kaa. Yaani da sema Kusmata geto lake bwana baya. Kweli tu. Unajua mimi kukaa na kitu siwezi. Geto la Kusmata baya. Kwanza ana jiko la mkaa. Ana hiyo volti 100. Vuta picha sasa akiwasha jiko, akiwasha na ile taa kwa sababu ni kiza lazima awashe ile taa iwe asubuhi iwe mchana iwe usiku. Lazima kwa sababu haijulikani. Ukiingia mle ndo yani unajua nenda sehemu ubadilishe mazingira kwa jei.
Ukiingia mle ndani lazima ujue ni usiku, hata kama ni saa 2 asubuhi.
Sasa
Usiku. Na hata TV yake. TV yake unajua mpaka uipige hivi ile.
i
Eh, ulijua na flat? Ana chogo.
ha? Eh.
TV ya chogo mpaka uipige hivi. Puh, na inaanza labda hivi rangi ya blue.
Eh.
Inatokea mstari kati, alafu baadaye ndio inatokea black and white.
Eh.
Huyo Jay, ah, wako smart we.
Kama sinema.
Ah, wako smart ana geto baya. Basi geto lake kwanza ana kitenga. Hicho kitenga ndo kuna sufuria sio mbili.
Mm.
Eh, ilikuwa ile ya kilo moja. Eh, ya kilo 1 na sufuria ndogo ambayo hiyo ndo sometimes anapikia mboga.
Mm.
Eh, ndo hiyo. Yaani alikuwa na sufuria ya ugali na ya mboga. Alikuwa anazo sufuria hizi mbili. Mwiko wake umepasuka hivi kipande. Mwiko wake umepasuka kipande. Ah, geto lile noma lile.
Sasa blaza.
Ah, lile geto noma. Sema ngoja tu hapo. Hapo cha msingi.
Eh.
Hapo cha msingi mimi hapo ngoja tuingie hapo mtaani kwako kwa sababu mimi sio kusema labda nilikuwa naenda sehemu ya mbali.
Nani?
Tuingie tu hapo mtaani kwako ili tuone kitu gani tunaweza tukanani.
Ah, mimi nilikwambia nenda hivi kutengeneza TV.
Sasa hapo tuingie tu mtaani. Mtaani kwako.
Mtaani kwa nani?
Eh?
Mtaani kwa nani?
Silo geto lako hapo nikalione. Tuingie hapo geto lako kwa sababu unaona sasa.
Afu wewe blaza, wewe rafiki yangu wewe kweli mchenjeu wewe.
Wewe tuingie kwenye geto lako. Eh.
Kwa unanifanya mimi nimesahau hapa hapa, unanielekeza mimi nakusikia hapa, afu unanifanya kama mimi nimesahau, unaniambia tena geto kwangu.
Ah, si tunafika tu mtaani kwako, si tunaenda kutoa kitu. Mimi naunga, unga nachukua mimi, sikiliza mimi nakuungia.
Nisikize nikwambie.
Unga nachukua mimi, kachumbari, samaki tunatoa kitu cha nature.
Hapana, uweze ukatoa samaki nyumbani kwangu kabisa. Yaani geto kwangu ndo nimehamia hata wiki sina. Ah, blaza, wewe huwezi kujishikilia.
Eh?
Huwezi kujishikilia kabisa, huwezi kujishikilia. Kwa sababu wewe umetoka kumchanganua Jay hapa, si taa yake ya njano.
We, je, unajua analalia ana neti yake, neti yake umeona?
Akifanya hivi si joto. Mm.
Neti yake umeona kama zile ushakwenda bonde la Msimbazi. Mashamba yale Waluguru wanaolima lima michicha si wana zile neti walizoziweka kwa ajili ya kotimili isiliwe na wadudu, mchicha usipauke.
Mm.
Neti ya je. Mpaka sasa hivi analalia ile neti ya msaada. Mpaka sasa hivi.
Sasa wewe geto kwangu uende. Haki ya Mungu. Kwa sababu hapa nilivyopita hivi nilikuwa nashuka hapo mbele hapo.
Eh. Eh.
Sawa, kuna mama naenda kumtengenezea hiyo TV yake. Sasa wewe
Twenzetu mimi nakusikiliza.
wewe huwezi kaenda na mimi kule. Kwanza kule mimi naenda kufanya kazi. Magetoni kwangu ni huku bondeni.
Basi sikiliza. Wewe unaenda unafanya kazi na kusikilizia nje, unaweza kutengeneza, tunachukua samaki pale kwa Juma Sada, tunaenda kutoa kitu cha nature.
Wapi sasa?
Kwako.
Mimi kwangu wewe huwezi kwenda blaza.
Wewe si umepanga?
Ndio.
Ndio hapo twende sasa, lolote likitokea si lazima.
Wewe unaenda kufanya nini bwana? Unajifanya mimi nimesahau hapa. Wewe umetoka kumwongelea nani hapa? Sije.
Eh.
Kwa hiyo na mimi nataka uninange geto langu. Eh?
Ah.
Ah, ni blaza, mimi nilikuwa nimejua basi hata mambo umeacha kwa muda mfupi ambao tujaonana. Kumbe bado uko vile vile rafiki yangu blaza. Hivi utabadilika lini?
Ah, basi.
Hmm?
Basi.
Sio basi, mimi nakwambia tu kitu cha kweli. Wewe utabadilika lini? Sasa hivi tena nataka uende. Ah, mimi magetoni kwangu blaza uende. Mimi bwana acha nikuache ndugu yangu. Eh, acha nikuache uendelee na shughuli zako. Wewe ile shati vua tundika hapo. Mimi hapa acha niende kwanza hivi. Tutaonana baadaye bwana. Uweze gani? Nini?
Kwa oge tu au umesikia?
Eh.
Nikifika pale wakina Pongo anauliziaje ili nifike kwenu? Kwako hapo unapokaa.
Yaani hata kwa kuulizia huwezi kufika. Yaani kabisa huwezi kufika na huwezi kuelekeza.
Pongo anapajua unapokaa?
Pongwa hapa jui na hamna mtu yote anapajua zaidi ya mimi nilikopanga. Wewe blaza endelea mambo yako bwana.
Eh. Ah, ndo wale wale geto ana lolote.
Jesus is Lord.